Wasitegemee kwamba beberu mbuzi lao kuna namna labda litafurukuta humu. Mimi nishachinja. Kwa mazingira yangu siwezi nikatamani sana niendelee kumuona msanii kama Nyago kwa nafasi aliyokuwa nayo, niendelee kusikia kwamba yuko kwenye mabishano na dada yetu Chocolate. Ni kitu ambacho haki make sense. Alafu ukija kusikiliza issue zenyewe ndo ziko kama hivyo.
Welcome Temba TV.
Alright bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Temba TV? Kama kawaida siku zote tuko hapa kuhakikisha kwamba unapata burudani zote kwa wakati sahihi bila kupoteza time, lakini pia bila kukufanya ukae mbali au ukae kando na watoto. Niko na Rock Nation, mfalme mwamba wa taifa, tuko naye hapa bwana, anao mengi sana ambayo anatamani kushare na sisi kwa siku ya leo, kwa sababu muda mrefu sana ulitamani kusikia chochote kutoka kwake Rock Nation. Hatimaye tumemkuta hapa, alikuwa na jambo lake, na hivi soon kuna jambo ambalo atakwenda kututangazia, lakini pia ni jambo kubwa sana. Kwa muda mrefu bwana Rock Nation alikuwa kimya, watu tukaanza kusema Rock mwamba wetu kapotelea wapi? Right now bwana anakuja. Nasema tu kwa kipindi hiki, mara ya mwisho kusikia sauti yake kwa kwenye All Stars ambayo wasanii wa Nyarugusu walifanya kumwenzi Mr. Gave, naye pia bwana hakuishi kinyonge, lakini Pole X ilikuwa ni kazi kutoka kwake ambayo nilikubali sana. Mission ni aje mzee?
Ah, shwari mzee wangu.
Harakati.
Ah, ziko poa.
Rock Nation.
On this one.
Mwamba aliyepoa.
Yeah, mimi ndo mwamba mwenyewe sasa.
Sasa mwanzoni kuna namna Rock Nation kila siku namuona ni mtu wa tofauti sana. Siri inakuwa ni nini mzee?
Ah, kujipenda. Ukijipenda sana hiyo ni lazima hiyo hivyo.
Kuna namna nikijaribu kuvuta image ya Rock Nation wa Coco Bendi kipindi hicho Midoshi Team na sasa hivi kuna namna vitu vimebadilika, au ndo pia matunda ya muziki pia yanatufanya tubadilike?
Hapana, ni kama nilivyokuambia kujipenda, maana huko ndo kuna kusababisha mtu ujitume, ujitoe. Kuna vitu lazima unajifunza kwamba hiki niache, hiki nikifanye kwa sababu ya kutaka utofauti na mabadiliko kwenye mazingira yako.
Wasemaga Simba mwenda pole ndio mla nyama, na kweli mwendo wako umekuwa pole pole sana. Nini bwana, ndo utakula nyama kweli?
Sidhani mimi huwa siaminiki sana misemo hiyo. Kwa sababu kuna vitu vingine tunavifanya hata viendani na misemo yenu, na huwa ni kama tunawatukana wahenga. Yeah.
Noma sana. Rock Nation bwana, nakupongeza sana kwa sababu kazi zako since way back bwana tulikuwa tunaziona na kweli zilikuwa ni za moto sana. Zilikuwa na tija pia zilikuwa na mvuto na ushawishi kwa mashabiki. Hongera sana.
Okay, asante.
Kwa muda mrefu ulikuwa kimya. Ukimya ulikuwa unasababishwa na nini labda?
Mimi kitu kikubwa ambacho kiliniweka kimya ni mazingira ya uongozi wangu kidogo. Kuna mambo yalikuwa yako sawa hapa katikati, so tulijaribu kuangalia mazingira ya kufanya na nashukuru tulikaa chini na kuplani kwamba tuvunje ukimya. So ilikuwa hivyo nadhani.
Mara nyingi wasanii wengi wakiwa na project mara nyingi waga wanatanguliza picha kwamba nilikuwa na msanii fulani studio. Hii huwaga inatokana na nini labda? Na kwa Rock Nation tumejaribu kuiona studio moja, studio session na Nyagomani. Kwa nini tunatanguliza picha afu kazi bado ipo nyuma hivi?
Unajua picha huwa tunafanya hivyo kwa sababu ya kutengeneza maswali kwa watu wanaotufuatilia. Kwa hiyo unajua mtu ukiona kitu lazima kikupe picha fulani, maana wasanii wawili wanapokutana afu mazingira kama studio lazima uwe na vitu vya kuhoji. Kwa hiyo yale maswali yako ndio kitu tunachokitaka sisi, kwa hiyo yatakupa njaa ya kutaka kujua nini kipo, nini kinaendelea. Kwa ndo maana huwa tunatanguliza picha and then mambo mengine yanafuatia.
Hii huwa inatokea labda pengine msanii anapokuwa ametanguliza picha inakuwa kwamba project ipo karibuni kutoka, au huwa inatokea tu kwamba watu wajiulize mpaka wakome kule?
Hapana, sometimes pia unaweza kuweka picha na caption ikafuatia. Kuna ambao wanafanya hivyo ili kuashiria kabisa kwamba hapa kuna kitu tunakijenga. Na kuna mtu anaweza kaweka picha tu afu asiongee chochote. Maswali yakabaki sasa ni kwa nyinyi mnabebana. Hapo kuna collab, mtu mwingine anakuja hamna kitu hapo, shobo, we mwingine hivi. Yeah, so ni mazingira ambayo binafsi waga yapo, lakini mimi kama mimi Rock Nation sijai kufanya kitu ambacho unajua ni kama na enjoy watu, hapana. Yaani ukiona mimi nimefanya kitu basi jua tu kuna jambo.
Sa muda mrefu Rock Nation alikuwa kimya, na mara nyingi wapenzi wa burudani kutokea hapa nyumbani walikuwa wanatamani sana kupata burudani ya muziki kutoka kwako Rock Nation. I mean kwamba hatuachani ilihiti sana nyumbani kwetu hapa Na pia hata nje watu walipenda sana kazi yako, watu wachani, lakini pia Pole X nakumbuka kama ni Pole X na mimi
Yeah, kuna Polex lakini pia kuna huyu hapa.
Huyu hapa, Kazi nzuri sana ambazo binafsi nilizipenda, na ukimya ulianza kuzua maswali mengi, pengine Rock Nation kwenye game hatutomuona tena, lakini this soon ni kwamba unaandaa kazi nzuri pia.
Yeah, nimefanya hizo.
Una kitu gani cha kuambia mashabiki ambao pengine walikuwa wamekata tamaa kwamba Rock Nation pengine hatutomuona kwenye game?
Binafsi kwanza mimi niseme nawapenda sana kwa sababu ni watu ambao hata nikikaa kimya bado wanaendelea kusimama na mimi. Akaunti yangu imekuwa kimya sana, haifanyi chochote, lakini kazi zinaenda. Yaani kila nikiingia nakuta mabadiliko, video views wanapanda, sio video moja, nakuta kazi zote, yani watu wanafuatilia tu. So hiyo ni kuonyesha ni kiasi gani watu wanathamini uwepo wangu kwenye masikio yao. Kuna namna sauti yangu inahitajika sana. So kinanipaga nguvu hicho kitu, kila nikiona hivyo inanifanya nijiongeze. Na ukimya wangu ulikuwa sio ukimya tu kwamba nimekaa sina cha kufanya au ndo nimefulia, hapana. Yani nimefanya kazi nyingi sana. Nimeamua kutambulisha kolabo ambayo ndo kazi ambayo sasa hivi niko kwenye purukushani za kuhangaika nayo kwa sababu ya kuvunja ukimya, lakini nilitegemea pengine ningekuja na EP cause nimefanya nyimbo nyingi nyingi sana hapa kati, so ilitakiwa nije na EP, lakini nimeona hapana, ngoja kwanza tuanze kuachia kazi, na nategemea wategemee kumuona Rock Nation wa tofauti, kwa sababu before nilikuwa nafanya kazi ninachukua time mpaka mwezi mmoja miezi miwili ndo nakuja kuachia kazi nyingine, lakini sasa hivi itakuwa ni Yani ni kila siku nadondosha mawe tu hapo.
Back to back.
Utofauti ni mwingi sana. Yani kama walizoea, kuna vitu walivizoea kwangu, Rocky atakuja tubembeleze, Rocky atakuja mimi nimeachwa sijui nini na nini, anifariji. Hapana. Yani sasa hivi kuna namna kelele ni nyingi sana. Kelele nyingi.
Tumeona nini kutoka na kelele sasa?
Kubadilika. Kubadilika. Na mimi hakuna mtu ambaye namtetea wasimtupie lawama kama ndugu yangu Nyagoman. Kwa sababu najua kuna watu wanaanzaga, jamaa baada ya kufanya collab tu na huyo mtu, kufanya kazi na jamaa akabadilika kabisa, ni sio yeye sasa hivi anatukana sana kwenye nyimbo zake, sasa hivi mitusi kibao.
No.
Amna eko asije akapewa lawama mtoto wa watu kwamba kanibadili. Hapana. Rock Nation tu nachokihitaji mimi ni utofauti. Ya ukimya wangu umenifunza vingi. Yeah, so now is my time. Rock Nation on this one. Nataka nifanye ya kwangu.
Tumalize na To Go International. Basi sawa bwana Rock Nation, I mean kwamba ukimya wako pengine utakuwa tu ulikutana na mashabiki wakiongea maneno. Hakuna maneno labda pengine mashabiki walikuwa wanaongea na kukata, anasema mbona kama mashabiki wamenichoka sasa.
Anyway, mtu kuongea ataongea. Yaani hiyo siwezi kukataa, na hakuna kitu kinampaga mtu nguvu na moyo kama maneno, especially kwangu mimi. Ubovu wa bahati ni kwamba mimi mara nyingi mashabiki zangu hawanisemagi kwa ubaya. Cause kuna watu nilikutana nao kweli walikuwa kwenye ubishi, lakini ubishi wao ulikuwa ni wanaongelea watu wengine. Sasa baada ya mimi kufika na tena ilikuwa saluni, nikamwambia wewe na mbona kimya sana nini na nini. Mimi nikamwambia cha kwanza, unajua nikikuta mada kama hizi siwezi kuongea kwa sababu mimi ni msanii. Kwa hiyo napokuta mnaongelea watu wengine afu ni wasanii wenzangu, lazima mimi nitakaa kimya. Lakini kwa sababu umeniulizia kuhusu mimi, mimi nipo na kazi nafanya. Eti mbona hatuoni uko kimya umepotea? Nikamwambia kazi zipo. Kuna jamaa akasema huyu hata asipoachia kazi, sisi tunajua akiachia tu ni jiwe. Huyu habahatishagi. Kwa hiyo tunajua huyu tu akifanya ni amefanya. Kwa hiyo kuna namna mashabiki zangu wanaamini hata nikikaa kimya vipi, najua tu nikiachia nimeachia. Kwa hiyo sometimes kweli naweza nikasema lawama zinatuendeaga sisi wasanii, lakini eleweni kwamba huko nyuma yetu pia na sisi tuna watu ambao tunawategemea. Kwa hiyo sometimes hao watu ndo wanakuwa ni sababu kubwa sana ya sisi kupotea sometimes kwenye game.
Okay. Sawa, kuna namna pia katika kufanya kazi, I mean kwamba ulisimama kwa muda mrefu, pengine ulisimama pia kama shabiki, sasa hivi unaangalia game inaendaje. Kwa namna ambavyo umekuwa ukiangalia, unadhani muziki wa hapa nyumbani sehemu ilipofikia ni sehemu mahali sahihi kabisa kwamba inaleta picha kwamba tunakwenda ni pazuri?
Ubovu wa bahati ni kwamba tunaenda afu tunarudi nyuma. Hicho ndo kitu ambacho nimekiona na sijui kinasababishwa na nini, lakini sometimes naona kama Kujiami pengine kwa wasanii kumekuwa ni kudogo sana, yani kuna namna wasanii tunashindwa kujiamini kwamba tunaweza kitu fulani. Mimi niliwahi kumwambia hata ndugu yangu Nyagoman, kipindi amefanya Is My Time ndo kipindi mziki tena uliinuka, yani kuna kitu yani ya na sio kuzungumziwa tu, kuna namna mziki ule mziki ulienda ukaenda, yani ukafika sehemu fulani tukaanza kuona mbona tumetanua kabisa yani.
Kuna namna watu walizungumzia sana.
Lakini mwisho wa siku tena vitu vikashuka, yani tunaenda juu afu tunarudi tena pale pale ambako tulikuwepo. Yani hapa hivi tulipo mpaka muda huu ni pale pale ambako mziki wetu unakuaga tu. Kwa mimi naona kuna namna hatujiamini, kwa sababu nilitegemea zile hatua kafanya Is My Time, kaenda kufanya na ndugu yetu Chino Wanaman.
Story.
Nilitegemea zile hatua zitaendelea vile, hata kama zisingekuwa ni collab, yani angeunganisha kazi kubwa kubwa ambazo kweli zimekaa international. Lakini ubovu wa bahati ni kwamba hicho hakikufanikiwa, kwa sababu mimi naamini safari ya mmoja ni safari ya mwingine, yani huyu akienda hapa mwingine atafuatia tu kivyovyote ya. So hicho ni kitu ambacho binafsi nimekiona sana kwenye game yetu, na sijui shida ni kwake ama shida ni kwa uongozi, kwa sababu hao hawa mimi ndo huwa nawalaumu, wanasupport sana kuturudisha nyuma.
Uongozi. Rock Nation. Bwana sawa, utaulizwa maswali hapo kwenye comment. Sawa, kuna hii wasanii ni wengi sana wanafanya poa hapa nyumbani. Why kwenye collab tukutane na Nyagoman? Rock Nation featuring Nyagoman.
Nyagoman kwanza ni mtu ambaye kwangu mimi nilimwona anafaa kwenye nyimbo yangu ya, kwa sababu nilikuwa na wazo kwamba nifanye mwenyewe before, kabla sijamcheki, lakini nyimbo nilisikiliza nikasema mbona kama inamhitaji mtu fulani. Na kwa haraka haraka picha ikaja, nikasema huyu akikaa hapo huyu tunaua, pa nikimweka mbuzi
Kweli. Itakuwa Nyamwezi sana.
jambo litakuwa ni jambo. Kwa hiyo nikaa nimemcheki yeye tufanye. So kuhusu wasanii wengine bado yani sina kitu ambacho nadhani kwamba kinawafaa sana, kwa sababu mimi nafanyaga kitu kulingana na uwezo wa mtu, yani namwangalia mtu huyu kwenye hii sehemu anaweza kakaa, ndo namweka. Lakini kwa mambo yangu mimi na vitu vyangu ambavyo ni vya kwangu tu, hata kama unaweza kusema kwamba hakuna mziki wa tofauti kwa sababu wengine wanaufanya, lakini binafsi mimi njia zangu naziona kabisa kwamba hapa nikimweka mtu fulani tunaharibu. Kuna nyimbo nikimwambia Nyago weka verse, anaweza akaweka kwa sababu ni msanii, ndio sauti itakaa, lakini inaweza isifiti kwenye kiwango ambacho kinatakiwa.
Kweli.
So katisha kwa upande wake.
Au vipi?
Yeah.
Kuna ile kwamba kuna watu bana waga tunapenda kujisifia kidogo na tujiache nyuma. Aliyetisha kwenye ngoma nani?
Na hiyo sio kujisifia. Mimi nishawaambia mashabiki wa ndugu yangu wasitegemee kwamba beberu mbuzi lao kuna namna labda litafurukuta humu. Mimi nishachinja, niliua mapema sana.
Umechinja. So sasa mimi sitakuwa mzungumzaji sana, tunasubiri kazi. Nitakaa kwa muda wa dakika 30 nasikia ngoma yako hiyo, afu nitakuwa na cha kujibu kwa mashabiki wanaotutazama hapa.
Yaani kiufupi mimi nataka yani wewe ukisikiliza nyimbo, yani imeanza tu intro pale, Rock Nation on this one na mbuzi la kibembe, yani pale pale weka maua mengi kwa Rock Nation, weka maua, weka maua, yani mpaka nyimbo inaisha utakuwa ushajaza sanduku la maua.
Okay. Ila kuna namna niliwahi kufanya naye mazungumzo akasema kwamba kwenye collab kwa wasanii hapa nyumbani hakuna ambaye anaweza akamkalisha kwa sababu ya nyimbo za vurugu kwake, nyimbo za mapenzi anajua kuandika kila kitu.
Na Nyago mimi nimemwikalisha sasa, mimi nimemkalisha sana tu.
Sasa Rocky, Rocky, Rocky.
Utasikiliza nyimbo mzee wangu.
Basi sasa bwana, na imani kwamba tunao mengi ya kuzungumza, lakini muda si rafiki sana. Labda pengine unaweza ukaa na kitu gani pia cha kuambia mashabiki, kwa sababu namna umesema kwamba kazi itakuwa kubwa, lakini pia tunaamini Rock Nation anaga kazi mbovu, lakini pia Mbuzi naye pia hanaga show mbovu. Lakini kuna hili ambalo limekuwa likizuka, labda pengine tunatamani kupata mtazamo wako. Msanii kubishana na Video Vixen, kwa upande wako wewe inakupa picha gani na unaweza ukaielezaje kwa namna yako unavyotazamia?
Nikiwa kama msanii naelewa mazingira ya kazi waga yako vipi na inategemeana wamebishania sehemu gani. Kama ni kwenye kazi naweza nikachukulia ni jambo la kawaida kwa sababu mtu ambaye anakuwa kwenye focus kubwa na kazi sio Vixen, ni msanii kwa sababu ndo mwenye kazi yake. Kwa hiyo kuna namna pengine kuna vitu anaweza akawa anaviona kwamba watu wanaharibu. Kwa ili kumweka mtu kwenye mudi lazima kuna namna tu watabishana. Mimi tumefanya hivyo pia kwa sababu tushashoot video yetu mimi na Nyago Kwa hiyo nyimbo itatoka video moja kwa moja. Kuna baadhi ya vixen ambao walikuwa hapo kwenye mood kabisa, mtu anambia cheza, mtu hataki kucheza, fanya hiki. Kwa moment kama hizo lazima utamsema tu, na kuna namna utamind, kwa sababu wewe kazi yako kuna namna unaiona, unajua msanii anapofanya kitu hata kama hajashoot hajafanya video, lakini picha inamjia akilini kwamba hapa mtu akikaa hivi hapa ni mnyama. Kwa hiyo unapoenda kuchukuliwa wewe kama vixen, ina maana tayari kuna picha ambayo mtu ako nayo tayari ashaiona kwamba ukikaa pale utafiti na ukifanya kile ambacho pengine unaelekezwa ukifanye kitu kitakapo. Sasa hiyo moja pia ni moja ya situation ambayo inaweza ikamletea mtu hiyo nani hasira na ghadhabu ya kusema kwamba mbishane ni simple.
Mtandaoni sasa hivi kumechangamka Mbuzi na Bidada Chocolate. I mean tunafahamu kama ni video vixen kwa muda mrefu sana hapa nyumbani. Kuna ile matusi, kutupiana maneno. Hii kwa career au
Yani imetokana na nini kwanza mpaka watupiane maneno?
I mean kwamba kuna namna pia Chocolate alisema kwamba wasanii wa Nyarugusu hakuna chochote mnachokifanya kwa sasa hivi kwa sababu bado mna safari ndefu sana ya kufika kule mnapotamani kufika. Pia Mbuzi naye pia akaja akamjibu akasema kwamba siwezi kuongea na nyema namna gani, tumeficha hivi kidogo. Kwa ile pale ambayo inaendelea, unadhani kwamba kuna haja ya msanii na video vixen kuendelea kubishana hivi au kutupiana maneno?
Kwa swala kama hilo binafsi nilikuwa sijaelewa, ila kama ndo limekaa hivyo, kwa upande wangu hili swali nishakutana hii ni mara tatu nalijibu tena. Ya maana aka nikamzozo yani kazito.
Kamzozo.
Yes. Nishamsikia Didiki, kuna namna pia kaka yangu naye kuna namna alilijibu hili swala. Anyway, alijakaa sawa kwa upande wangu. Kusema kwamba ni support alichokisema dada yetu Chocolate. Yule mimi ni shemeji yangu, na katika namna ambavyo aliongea alikosea. Japo kwa wasanii wengine, yani kuna baadhi ya watu ambao wanafaidishwa na yale maneno yake. Kwa sababu gani? Kauli ya kusema kwamba sijui muziki sijui umepotea, sijui nini na nini, wasanii hawasikiki kama by four. Ni kauli ambayo inaonyesha like anawadharau wale ambao wanasikika sasa hivi, kwa sababu kwa masikio yangu mimi nashuhudia kuna wasanii wanafanya poa, wanasikilizwa mtaani, nyimbo zao zinapigwa. Sasa yeye akija na kauli kwamba kuna muziki umeshuka, wasanii sasa hivi hawasikiki, means kwamba hawa wanaosikika hawa sio wasanii. Yaani sisi hawa ambao tunawasikia sisi nyimbo zao zinapigwa, kwake yeye anaona sio wasanii.
Ila wasanii mna umoja, mbona kama kila mmoja ana
Kwa sisi ambao hatufanyi kazi pia, maana mimi pia nipo kwenye list ambao hawafanyi kazi, akina Kizo Boy, akina nani, kwa hiyo anaona hawa ndo wasanii kwake yeye yani. Kwa hiyo ndo kitu ambacho amemaanisha. Kwa hiyo kwa upande mmoja inafaidisha watu fulani, lakini upande mwingine kuna namna kama amedharau, kwa sababu kweli nyimbo zinapigwa na zinafanya vizuri hapa nyumbani kwetu. Na ni nukuu ama niseme pengine kwa mtazamo wangu labda ni kutokana na uwepo wake hapa, yeye alikuwa yupo. Ni mtu ambaye sasa hivi makao yake yako nje huko matauni, so ni rahisi yeye kuongea kitu kama hiko. Kwa hiyo unaweza nikashauri pengine tusimuelewe vibaya, tuelewe tu kwamba ni kauli mtu kajisikia tu kuongea kaongea. Lakini kwa mazingira yangu siwezi nikatamani sana niendelee kumuona msanii kama Nyago kwa nafasi aliyokuwa nayo, niendelee kusikia kwamba yuko kwenye mabishano na dada yetu Chocolate. Ni kitu ambacho haki make sense. Alafu ukija kusikiliza issue zenyewe ndo ziko kama hivyo. Anyway, yeye anafanya kazi zinaonekana na mashabiki zake wanajua, kwa yeye endelee kufocus na kile anachokifanya tu.
haina haja kuendelea na mjadala.
Hakuna haja, kwa sababu kweli sisi tunajua kazi zinapigwa zinasikika. Mimi kama nyimbo za Diki nazisikia sana mtaani. Kuna nini ile Mama lele wa mbela na wove bongeni naisikia sana. Kwa hiyo yes, yeah. Kwa hiyo isimboe akajiona pengine labda mtu, na ndio maana nimesema yani kuna namna imekaa like anawadharau wasanii fulani, na ndio maana mtu anaweza akajisikia vibaya kuona kwa sisi ambao tunasikika hiyo haki sio wasanii. Wao ambao hawafanyi inaonekana ndio wasanii, kwa itakiwa wakifanya ndo ionekane sasa kwamba muziki upo kwenye movement. Ndio hivyo tu.
Basi sawa bwana, kukuacha hivi hivi kwamba tumalize bila kuaga watazamaji wetu bila hata kuwapa kionjo kidogo, nitakuja kujibu maswali ambao pengine sitoweza sasa. Pengine tupate kalenda kutoka kwako, track kutoka kwake Rock Nation ambao amemshirikisha Nyagomani. Kalenda imekaaje, watu tunaipata lini? Lakini pia utuage hata kwa kidogo ya freestyle na kumaliza. Nadhani kwamba nakupa mic utamaliza wewe, mimi sizungumzi tena. Karibu sana.
Yes.
Anyway, najua nazungumza na mashabiki zangu lakini pia watazamaji wa Temba TV. Yeah, ni Rock Nation hapa. Kuhusu swala la kazi yangu, nimeliongea sana. Jumamosi hii, maana leo tuko Jumanne, video inaweza ikawa out. Kwa hiyo nategemea support yenu itakuwa ni kubwa, kwa sababu binafsi pia ukimya wangu ulikuwa ni mwingi sana. Kwa hiyo nawaomba na niombe sana support yenu iweze kuwa kubwa, na nataka nione comment nyingi sana kwa sababu nishamchinja mtu huko. Kuna mtu haonekani, yani kafichwa. Kwa hiyo nataka comment ziwe nyingi siku hiyo. Na kitu kingine ambacho nilitaka nikiongee kabla sijaondoka hapa ni kwamba nikiachilia mbali swala la hii nyimbo ambayo naenda kuachia hapa, nitaachia nyimbo back to back, lakini pia kuna show ambayo naiandaa pamoja na tamasha ambalo nitafanya hilo tamasha mwezi wa 12, Mungu akijalia pumzi kama itaendelea kuwepo, lakini show ni mwezi wa 10, mwezi wa 11 naweza nikawa na show ambayo nitakuja kuitangaza hivi soon, because ni show ambayo itakuwa na surprise nyingi. Nategemea pia kwenye jukwaa kuna baadhi ya wasanii ambao mtawaona ambao hamkuwahi kuwaona huko before kwenye stage zetu hizi za hapa nyumbani. Kwa hiyo nategemea kwamba kwenye show yangu au watu hata wataonekana. So bango litaongea kila kitu, siwezi kuwataja muda huu. Lakini pia kuhusu swala la kazi yetu ndio hivyo, Jumamosi nyimbo inatoka. Vitoto vya 2000 vimejaliwa kweli, hata kiwe kidogo nyuma kimejaza kweli. Mimi kitu kimoja ambacho nitaka nikiseme ni kwamba dada zangu, mimi naongea na dada zangu, nalia na nyinyi, msichukie kwa sababu nyimbo imewalenga sana dada zetu. Especially dada zetu ambao wana yes, yeah. Kwa kuna namna tumeimba bana, msitunukuu vibaya. Nataka support kila upande niione. Kwa hiyo nyimbo mtaisikiliza, na kama mlivyosikiliza tu verse A inavyoanza, vitoto vya 2000 vimejaliwa kweli, hata kiwe kidogo nyuma kimejaza kweli. Kwa ukijikuta kwamba hujajaza ndio ushindwe kusupport nyimbo, utakuwa unatuonea dada. Mambo ya kawaida haya, tusapotiane. Eneo, asante.
Good bwana. Bye.
Welcome to Temba TV.